Is Women Matters with Lilian Mwasha. Karibu sana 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 katika Women Matters. Women Matters ni kipindi kinachokujia kwako kila Jumamosi hapa hapa Wasafi TV saa 2:30 mpaka saa 3:30. Naitwa Lilian Mwasha na leo kama kawaida tuko ndani ya Moyo Restaurant, Moyo Kitchen and Bar. Mambo yanakuwa vizuri sana na meza ya Women Matters leo niko na watu wazito wa nguvu kabisa. Upande wangu wa kulia niko na mama yangu, rafiki yangu, shosti wangu, si mwingine anaitwa Auntie Sadaka. How are you, ma?
Hi, fine fine baby.
Mzima. Mbona umependeza sana leo, kwani vipi?
Poa kabisa. Leo nimepania, yaani nimeamka nina mood ya kuja
Why?
Anatufokea.
Yaani unatupokea.
kufanya show.
Anatufokea.
Hiyo ya kwako unatakiwa uburudike, usifeel kama nafoka.
Oh, okay. Basi tutakuwa mild. Alafu umeambizana na nani mshikaji wako mvae sare, maanake naona kama rangi zimeoana.
Si unajua mwanangu, lazima tukubaliane.
Okay.
Leo ndio the first appearance ya mama na mwana, kwa hiyo lazima tuache kaalama kidogo.
Okay. Okay. Upande mwenzangu,
Attention. Lazima waache attention.
Attention, eh?
upande wangu wa kulia tena si mwingine ninaye kijana anaitwa MC Luvanda. MC Luvanda yeye ni amefaulu au amepita katika Most Stylish Male Host. Hii ni award, ilikuwa ni award eh? Si ndio MC Luvanda?
Award.
Ni award ambayo ni inaitwa East African Fashion Award, si ndio?
Yes.
Na category ni Most Stylish Male Host.
Of the year.
What's the secret, my dear? Ilikuwaje kuwaje kwa sababu kulikuwa kuna nchi tofauti tofauti, si ndio?
Yeah, kulikuwa na Burundi, Southern Sudan, Kenya, Rwanda and Uganda. Yeah, so niliibuka mshindi.
Imekuwaje ukaibuka mshindi best? Kitu gani umefanya?
Kutupia tu.
Just simple like that.
Umetupia?
Kutupia, yeah.
Yeah.
So wanaangalia the way unavyovaa, lakini over a period of time, kwa muda mrefu wanakuevaluate, lakini pia wanaangalia vitu ambavyo ni unique ambao wengine hawana. So katika vigezo vyao na watu kupiga kura, walipiga kura Watanzania wengi na nje ya Tanzania pia. Yeah, and then nikaibuka mshindi.
Wow.
Lili, kitu kimoja naomba ukinota hapo, inatokea consistently, sio leo umetokeza kesho
Yeah.
Kesho hujatokeza.
umevurua. Amna.
Aha.
Yes.
Ase hongera sana best.
Nashukuru sana.
Yeah. Upande wangu wa kushoto sina mwingine, ninaye shosti wangu wa ukweli, si mwingine anaitwa Violet Roporopo. Violet.
Mmeshanipa jina. Vai Mlopolopo.
Yaani nikwambie vai, huko nje wakiwa wanaongelea panel
Kwani vitu kwani unakataa? Yes.
Wakitaka kunidescribe wanasema Vai.
ya wakitaka tu kudescribe the simple one. Hey, yule dada mroporopo.
Vi Mroporopo bwana.
Dadija, hilo jina linanifaa?
Halikufai.
Ah.
Kuna we mroporopo.
Na hapana, mimi nashangaa.
Sema aseme vaya, anasema ukweli au
Ehe, Vai
Vi msema
mshindani mwenye
straight.
okay.
msimamo.
Vi msema kweli. Okay, hiyo mroporopo tunaitoa
Eh,
Tunaitoa
ni Vi msema kweli.
natengua.
Mambo vipi sweetheart?
Salama kabisa.
Mzima.
Niko vizuri.
Umependeza.
Thank you.
Nani amekupaka hilo liwanja?
Uwanja nimepakwa na saluni bwana. Kama unaenda airport, unavuka airport, unakuja Ukonga, njia panda Segerea, inaitwa Wedding Kidot. Ndo amenifanya nitokelezee kama mtoto wa form 4.
Wacha.
Form 4C.
Uko vizuri? I say uko vizuri.
Thank you.
Wa mwisho, mgeni wangu wa mwisho si mwingine, shosti wangu wa nguvu, mama la mama, baby face, anaitwa Adij Omar Kopa.
face.
Sema kitu shosti kwa kuimba. Wape wape.
Una haja ya kunijulisha, wananijua wote. Ndio mimi, ndio mimi, nani asiyenijua? Ndio mimi Kopa, ndio mimi mwenye hadhi na murua, ndio mimi, ndio mimi anipatae hupoa na nimkatae hujutia,
Mashallah. Namba 5 dada.
Ampata upoa.
Ampataye hupoa.
na nimkatae hujutia.
Okay, kwa hiyo unayempata anapoa, yule unayemkataa upo.
Na anajuta baadaye.
Uko.
Wamejuta wengi na wanaendelea kujuta. Kipindi kinaitwa Women Matters jamani, tuko ndani ya Moyo Restaurant and Kitchen, iko hapa Masaki. Nina mengi sana ya kukwambia, lakini kuna kitu kinanikereketa ndani ya moyo. Kitu hichi ni kuhusiana na wanaume wanao seek attention. Nimetafuta neno attention kwa Kiswahili nimelikosa, lakini mwanaume ambaye akiingia sehemu basi shuti aonekane. Ushanielewa? Akiongea basi shuti kila mtu anyamaze kimya. Wanaume siku hizi mnakwenda saluni kutengeneza kucha. Wanaume siku hizi mnafanyiwa masaji na scrub. Wanaume mnafanya vitu ambavyo kidogo sisi wanawake tunakuwa tunajiuliza, kwani Mbona kama hii kazi ni ya kwetu sisi, mbona wanawake ndio inabidi tufanye hivi? Kwa nini mnatafuta attention?
Hasa hasa wanaume wa daa.
Nikasema thank you. Wanaume wa daa mmezidi, mnataka attention, mnataka perfume zenu, wala hampaki yale marashi yale yaliyotulia, marashi yale.
Wanakula sausage sana.
Wanaume wa siku hizi hamvai mashati meupe tena wala mashati ya bluu, mnavaa mashati yenye rangi rangi ili watu waje
Yanaopiga kelele.
Flowers, floral print.
kuwaone. Tutarudi, manake kipindi ndo hichi.
Vai floral print. No, it doesn't matter. Kuna siku naamka, I just feel I wanna shout.
Kwani
And ukweli, tuambiane ule ukweli. Sijui kwa nini Lili umeweka topic kuwa wanaume.
ni wanaume?
Wanavaa nguo ya rangi.
Kwani wanawake hampendi kiki? No, tukubaliane kabisa.
Yani
Mimi naona mwanamke kupenda kiki ni sawa.
Sio
Ehe. Lakini mwanaume anti.
mwanamke kupenda kiki kidogo,
Ngoja niwaambie, ngoja niwaambie.
Na hilo nishtua mimi zaidi ya kusema wanaume wanavaa nguo za rangi, kwani na maana wanaume wanatakiwa wawe na nguo za chulai tu kama mweusi tu.
Wavae nyeusi tu, wawe giza tu.
Wewe unangoja nini?
wavae tu nguo za kawaida.
Wavae nguo za chulai nani China nzima nguo rangi nyeupe
Ati chulai. China
China nzima
kwa
nzima.
rangi nyeusi.
kijivujivu au
Chulai hata sisi.
Lili, ni hivi.
kijivujivu kwa nini? Ha?
Natamani kukwambia kwamba badilisha msemo wako, lakini kwa sababu ndio topic iko hivyo, mimi nitaidefend.
Mimi topic.
Naomba niseme ukweli kabisa, wanawake, wanaume, kwa sababu tofauti, kila mtu anapenda attention. Hata mimi, na ndio sababu nimekuja leo na makeup nimeweka. Mimi sio mtu wa makeup, lakini nimeweka makeup kwa sababu nataka nionekane tofauti.
I know.
Attention it's a problem pale ambapo inaleta matokeo mabaya, kwa sababu kuna positive attention na kuna negative attention.
Lakini mwanaume
Nimekwenda saluni kijana, nimefanya grooming, I want to look, nataka nipendeze. Tatizo liko wapi?
tatizo lipo.
Mimi kuonekana msafi, mimi kuonekana smart. Ngoja nikwambie, unajua kwa sababu kuna vibe mbovu sana kwenye jamii. Ukimuona kijana kapendeza, labda amevaa shati lake smart, amevaa viatu vyake vimepigwa rangi, unaanza kujiuliza, huyu anadanga au anatafuta mtu wa kumdanga? Umenielewa? Sasa hizo ni mentality mbovu. Kuwa smart sio kwamba unatafuta sababu
Mwanaume uwe smart, uvae shati jeusi nitakuelewa, uvae shati la blue nitakuelewa, uvae tu kikawaida kokoko zako fresh nitakuelewa. Mwanaume unaenda saluni kutengenezwa kuchongwa nywele, mwanaume unaenda saluni kutengeneza kucha.
na kwenda
That is a problem.
Lili, Lili,
Kipindi kinaitwa Women Matters, tuko ndani ya Moyo Kitchen and Bar. Naitwa Lilian Mwasha, usiondoke, we'll be right back. This is Women Matters with Lilian Mwasha. Karibu katika kipindi cha Women Matters, kipindi unachokipenda, kipindi ambacho kinakusaidia wewe. Kumbuka nambari ya simu ya chini hii hapa, unaweza ukatuandikia alafu ukatupigia simu ukatueleza matatizo yako na mambo yote yatakuwa sawa. Kumbuka tuko Moyo Kitchen and Bar, sehemu nzuri sana, unapata vitu vizuri kama hivi. Usichelewe, wewe njoo Moyo Kitchen and Bar upate mambo mazuri. Ninalalamika na kusema wanaume wa siku hizi, especially wanaume wa daa, mnapenda kiki sana. Mnajaribu kufanya vitu ili muonekane. Mnajaribu hata perfume zenu siku hizi zimebadilika, hata mavazi yenu siku hizi yamebadilika. Yaani soko hili linakuwa gumu kwa sababu wote tunapambana katika soko hilo hilo moja, kidogo inakuwa shughuli. Naomba mnisaidie kina mama, tunafanyaje?
Soko la nini sasa?
Soko la attention sijui, soko la kukubalika. So unajua kuna wengine.
Kila mtu ana soko lake, mwanamke atabaki kuwa mwanamke na mwanamume atabaki kuwa mwanamume.
mwanamke
Hakuna soko kuchukuliana hapa, kwa sababu Mwenyezi Mungu keshatuumba sisi tuna mambo tofauti. Wanaume wana yao na wanawake tuna yetu. Kwa hiyo wanaume wakae tu, watie makeup, watie foundation, watie nini, sisi tutabaki kuwa wanawake na wao watabaki kuwa wanaume.
Asante.
Tunawapenda kwa walivyo, nature yao. Sio wengine wanaweza kutia
Sasa ukisema hiyo nature yao ndio hiyo ambayo Lili ambayo yeye haitaki. Wanaume siku hizi hawataki kuwa natural, bibi wameachia misitu.
wanatia nani conditioner, foundation.
Natural iko kwa misitu siku hizi, mwanaume anapaka foundation, mwanaume anakwenda anafanywa massage, unakuta kabisa mbaba mtu mzima nywele zimemsimama, anafanywa hivi, anafanywa hivi. What kind
lakini
Massage si neno.
of man is this?
Massage kwa sababu ni kuitengeneza mwili wako, alafu kufanywa massage hata wewe pengine wewe mkeo umfanyije?
Yeye ni mwanaume wa aina gani huyo? Na nyumbani hawataki kufanyiwa, nyumbani hawataki
Asende kufanyiwa kwa huko.
ngoja mimi
kufanyiwa.
Amna, mwafanyiwe.
Nyumbani wanasema hatufanyi vizuri, Bi Khadija.
Vya nje vinanoga. Ehe.
Amwafanyiwe.
mimi Khadija niseme kitu. Sisi wanawake, ukikutana na mwanamume mguu umepauka utasema.
Ni kweli?
Umenielewa?
Kigagula.
Ehe, ametoka ameenda saluni kwa sababu nyumbani hafanyiwi, sawa. Ameamua kwenda kufanya grooming inayoeleweka, bado pia maneno. Mi naomba niseme hivi, mimi mtu anayeseek attention Kwa matendo ya ovyo.
Eti.
Huyo mimi ndo nina tatizo naye. Kwa sababu kuna watu very dramatical.
Ndio.
Yaani kuna mtu anataka, si tuko kwenye shughuli, na hiyo sana sana tunayo wanawake. Yaani harusi sio yako, party sio yako, lakini wewe unataka uingie na dramatic entrance.
Ukiingia kila mtu aseme ya.
Ukiingia holi itulie. Na yule naye Lili unamsemaje? Kuna mwanamume ambaye anaingia kwa sampuli ile.
Sasa yule ni shida. Wapo, sasa ndio mimi kitu
Wapo.
Wapo anti Sadaka.
Wapo anti Sadaka.
kilichonishangaza anti. Wapo. Labda MC Luvanda atusaidie.
Mtu yupo.
Wapo anti ambao ukiingia, yani
Wapo.
Unakuta ngoja.
akiingia kwenye holi kila mtu okay.
Kwanza unakuta perfume aliyopulizia. Yaani ukiingia pale unabaki
Mimi perfume hata nipita sana. Mwingine anachonga na nyusi kabisa, nyusi
Mwanaume.
mwanaume.
kabisa zimechongwa kabisa, unaziona kama hizi nyusi hizi leo zimechongwa.
Asante.
Maanake mwanamume anatakiwa nyusi zake vile vile alivyoumbwa na Mungu.
Kwanza wanapendeza wakiwa hivyo hivyo walivyoumbwa tu na Mungu bila makorokoro.
Hana haja kapendeza kuliko wewe ulivyo, yani yule kachongwa nyusi, kaekwa vizuri, kope kope zinawekwa mpaka maskara zinatiwa hivi, zinawekwa
Wanapaka lip shine mama,
Huyu anafanya
vizuri,
lip shine.
movie.
anaweka lip shine, anataka foundation na poda, wengine na poda ile unaiona usema
Anapaka foundation kidogo. Mwanamume huyo na poda.
Bi Hadija, ndio hapo ninaposema unapofanya vitu ambavyo vinaleta drama kwa maeneo yanayokuzunguka ndio mbaya. Ulishawahi kusikia mwanamume amepaka makeup?
Wanapaka kwenye show labda.
We,
Subhanallah, subhanallah.
Labda kwenye video unapofanya nani?
Bi Hadija, hilo tatizo na hiyo ni tabu.
hilo tatizo.
Ni tabu kweli.
Tujiulize, unapoamua kupaka na makeup, unajua kuna ile umekwenda umeshave, umepakwa after shave vizuri, na unajua umepaka zinga la koloni linanukia, umenielewa?
Unataka nini? Umependeza. Scrub kidogo, amekufanyia scrub.
Hiyo haina tatizo, lakini Tony.
Haina.
La, mi nashukuru kwanza, hongereni sana. Naona mmefika kwa mahali ambapo kumekuwa na mawazo ambayo mmeyatoa ambayo nafikiri yapo kwenye jamii, lakini asili ya mwanaume sio kuseek attention kwenye beauty au kwenye uzuri.
Yeah.
Mwanaume ana seek attention kwenye uongozi, kwenye mwelekeo na kwenye kuprovide au kusaidia familia
Kwenye kuprovide.
Umemsikia mtoto wangu?
Kwenye kuprovide.
Akia nani?
Kwenye mahaba na mkeo.
Hapo nimekuelewa.
na mkeo. Lakini ukishaona mwanaume ana seek attention kwenye beauty au kwenye urembo, hapo tunasema lipo tatizo.
Yeah.
Lakini kimsingi ni kwamba wanaume tunapenda attention au kujaliwa pale ambapo ni kwa heshima kidogo, kuletewa heshima, kuheshimika.
Kivipi yani?
Unajua, kwa mfano nimeingia ndani ya nyumba, mi nimechoka, nafanya vyote haya kwa ajili ya familia, alafu mama bado anaendelea kuangalia TV au yuko zake na gazeti tu
Au kuna tamthili anaipenda mwenyewe hataki kutoka
au tamthilia, katulia pale, hanipi pole kama baba, nimekuja na mizigo, tena mizigo yenyewe sio ya kwangu, mizigo ya jikoni, ya familia, sipokelewi.
ya familia.
Pale tunasema kwamba attention inahitajika, ushanielewa? Hapo lazima kama mwanaume unataka kuwa appreciated au kushukuriwa kwa namna moja au nyingine.
Yeah.
Lakini attention inayokwenda kwenye beauty, changamoto ni kwamba kuna watu wanaitwa wanaume wa da na hiyo maana yake watoto ambao tuko na mimi zamani nilikuwa nashindwa kuelewa mwanaume unawezaje kutumia 50,000 saluni. Wanawake nilikuwa nawaelewa, lakini baadaye nikaja kuelewa kwa sababu sikujua kwamba nywele, sasa bahati mbaya mimi nywele sina, lakini sikujua kwamba nywele kumbe zinaweza zikapakwa rangi zikawa nyeusi, inaitwa black. Lakini black is okay, ila kuna wanaume sasa hivi wanabadilisha kabisa rangi inakuwa ya pink au ya kijani, so that is going like extreme.
Fashion, fashion.
Fashion zinabadilika. Okay? Kwa hiyo sikuweza kujua kwamba kumbe mwanaume anaweza akafanya scrub, lakini kaja kugundua kwenye mambo ya afya ya ngozi kufanya scrub is a healthy thing.
It's okay.
Okay? Kwa hiyo unapofanya scrub maana yake unaondoa ngozi iliyokufa na kuleta ngozi mpya ambayo ina lakini mwako unaotakiwa kama
Ili upate mwako.
Excuse me MC, naomba nikuulize.
afya. Lakini
Can't you do that? Yani huwezi kufanya nyumbani.
Mimi mbona sijawahi kufanya scrub?
Mimi subiri. Tunachoangalia hapa ni ile attention ambayo umesema kwa ngozi na nini, it's okay kufanya scrub kwa ajili ya health ya ngozi na nini.
Yeah.
Huwezi kufanya nyumbani. Yaani mpaka ufike
Nyumbani.
Mke wako akufanyie labda.
saluni, mke wako tu akufanyia ukamletea vifaa kwamba sikiliza, nataka kufanya unifanyie massage kama ni miguu, ni mikono, ni nini whatever, unamwekea hapo.
Yes.
Unakaa, una relax, unasoma zako gazeti, unamwekea miguu akufanyie. Wewe huwezi mpaka uende huko kwenye manini nini ukae umefanya hivi. Kweli?
Inategemea na mke uliye naye. Unajua,
Hapo kwenye mke.
Kuna wanawake wengine kwa maidha mawili, aidha hana ujuzi au hapendi tu kukuhudumia. Kwa hiyo kuna watu ambao kazi yao wanatoa huduma na ni professional kabisa. Inawezekana mke wako akakusugua kama vile anatumia bunzi. Yaani sasa subiri kwanza. Hii ngozi yenyewe mbona kama vile itang'oka. Lakini kuna dada pale yeye kasha, kwa sababu amesugua wengi, mikono yake laini.
Sasa ndo hapo. Yaani komalia hapo.
Basi mwanaume analala lili, niliwahi kuona mmoja anasinzia,
Ehe.
Jamani, nani asiyependa
anafanya hivi.
Anasinzishwa.
Sasa
raha jamani?
Unaenda wewe
ukisinzishwa wewe huwezi ukapenda hapo hapo.
Anasinzishwa.
unasinzilishwa huko, huwezi kushawishika.
Sasa kama nyumbani kwake haipati atafanyaje?
Dadija, ngoja nikwambie. Tunamkuta MC amelala baba, kajiachia. Yaani amefumba macho, hayuko duniani mama.
Mimi
Kumbe.
Anafanywa
nakwambia sawa.
Ni sawa.
hivi, anafanywa hivi. Unajua, achana
Kwa sababu gani?
How is it sawa jamani?
na siara.
Sawa.
Ni sawa kwa sababu gani?
Sawa.
Ngoja nikwambie. Unapolala wewe ni sehemu ya kuondoa stress. Kwa sababu gani? Ni sawa sawa unapoenda kuchomwa sindano. Daktari kule unamwachia mkalio aendelee kushughulika nayo, sindano iingie. Unasema kwani asimchome mume wake nyumbani? Mimi sio professional doctor. Sina huo ujuzi. Kwa lazima nimtafute mjuzi. Tena nyie wakina mama mnakutana na daktari wa watoto, unasanula kila kitu pale, anashughulika na anatulia. Huwezi kusema mwanaume, mimi naomba hii hapa usivuke mpaka. Hapana, ni kazi yake.
Lakini kweli.
Kwa hata yule dada wa saluni anapokuwa ananishughulikia mimi,
Basi akikushughulikia uwe na mke wako pembeni japo kidogo.
wa nini mbona mimi kwa daktari siingii?
Kwa nini usiende na mimi?
Sijui daktari wa wanawake kwa nini wewe
Wewe mimi nipo,
Daktari wa wanawake mbona mimi
haingii?
wewe Dadija.
siingii?
Ngoja niwaambie,
Kabisa anaenda tu eti yeye analala hapo, anajiachia, wanamshikashika miguu, wanamshikashika kichwa, masikio, wengine wanaingia eti vidole hivi, mwanaume kalala kalila.
Ika hiyo. Kajifundishe basi mumeo asipate kwenda kule.
mimi
Inasaidia ile kufanya nerves calm down, kutoka pale uko rejuvenated, ushanifahamu? Kwa hiyo ni swala la
Kwa nini hamtaki kwenda na wake zenu?
ngoja
wakafanya nini?
Hiyo kutokwenda na wake zao mimi nasema wao wenyewe tu, lakini unaweza
nikuulize swali. Wewe saluni, wewe
Subiri anti anijibu.
ukaingia naye
Bi Hadija
Mimi anti,
mkeo.
hawataki na hawaambii.
Kwani
point yangu mimi ni ya msingi sana MC.
mke wangu mimi akienda saluni anaenda kufanya nini?
Lakini hiyo kutokwenda na wake zenu hamtaki tu nyewe wenyewe.
Si anaenda kusukwa na mwanamke mwenzie.
Lakini sio mtu wa saluni kama anakukataza usije na mkeo.
hakuna.
Hakuna saluni nakukataza.
Naomba
Akijaalikwa pale.
Mbona tunawaona kina baba wengine wanakuwa wanafanywa saluni na wake zao wako pembeni?
niulize swali kwa MC. Lakini majority of them hawataki.
Hawataki tu wenyewe, wana mambo yao.
Ngoja nikwambie,
Mimi naomba
Ana mambo yake mwenyewe.
mimi tangu nimekutana na mke wangu, nafikiri ni mara mbili tu ndo alonipeleka saluni. Tena hiyo ilikuwa yeye kaamua kunipa treat. Akasema I want to take, nataka nikupeleke saluni.
Ilikuwa birthday ama ni nini?
Mwenzangu hata sikumbuki. Na mimi birthday, yeye kama ulikuwepo. Ilikuwa ndio zawadi ya birthday, nikapelekwa spa, wala sio saluni, maana kuna tofauti kati ya saluni na spa. Nikapelekwa Spa International. Nikatengenezwa miguu na yeye akakaa hapo akatengenezwa miguu. Na ile miguu ikafanywa massage na yeye mwenyewe akafanywa massage.
Na yeye anaona.
Naye anaona. Lakini kwa kweli mke wangu hakuwa comfortable. Kila wakati hapo angalia taratibu. Kila wakati basi.
Hasa alikupeleka kufanya nini?
Nikashangaa pressure, nikaona sasa hii pressure nafikiri ili kupunguza hii pressure, hebu niwe naenda mwenyewe.
Sio nzuri. Nisiende naye.
naenda mwenyewe, kwa sababu kile kitu badala ya kuwa cha raha kimesha kuwa kero tena.
Kwa sababu kinakuwa kero.
Unafika nyumbani unaanza kuwa interrogated, kwa nini pale ulikuwa una enjoy?
Mbona ulikuwa unamwangalia angalia sana? Mbona ulikuwa unajiachia unalala? Kwa hiyo we are not seeking the attention. Ila kwenye mambo kama hayo ni ya msingi, sisi kama wanaume lazima na sisi pia tupendeze. Lakini pia ikumbukwe, nyinyi wenyewe wanawake mlianza kusema kwamba mnataka nusu kwa nusu, haki sawa kwa wote.
Not like that. No, sio huko.
Kwa nini?
Sio huko.
Naomba niseme hivi.
Haki sawa kwa wote ndo mtoge mahereni mataa matatu.
Haki sawa kivipi? Yaani
Mbona nyinyi mnavaa suruali na tuseme?
Tunaposema no, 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 no. Tony, wanaume mnapoangalia 50-50 mkaingiza kwenye ndoa, you're wrong.
Mnakosea.
Very wrong.
Inatakiwa ingizwe wapi labda kwa mfano?
Nasema hivi, uko makazini mahali ambapo tunatafuta usawa wa uwakilishi, sawa?
Kwenye siasa huko.
Tunapotafuta usawa wa namba ya idadi ya wanawake, sawa? Lakini kwenye mapenzi, kwenye emotions ni 100 kwa 100. Give me, aha, give me 100 yangu na wewe toa 100.
I give you 100.
Sawa.
Kuna siku mimi ile 100 sina. Ninapokuwa na 20, wewe mwenzangu utakapotoa 100 yako utajazilia na ile 80 yangu ambayo sina. Kwa hiyo naomba ni ku discourage completely on
Sawa. Lakini anti
Sasa mwenzangu ukitaka 50-50 mtakuja kuvaa vijora.
that. 50-50 hakuna.
Ndio tunakoelekea.
Ndio tunakoelekea.
Lakini unajua mi nafikiri wanawake kwa sehemu kubwa sana wametuonea sana wanaume kwa sababu ya huu swala usawa kwa sehemu kubwa sana, kwa sababu kuna vitu ambavyo nyinyi mnataka mfanyiwe, lakini sisi tukitaka kufanya inaonekana ni issue.
Kwa nini?
Kwa mfano hapa mtangazaji Lily ameanza kusema kwamba Mwanaume unatakiwa tu kuvaa shati tu la black and white na blue.
Ndio.
Kuvaa shati kama hili na maua maua, kwamba imezidi.
Ye kazidi. Anataka kuleta mambo ya mausetungo hizi zile uvae kijivujivu na ye kazidi.
Enzi zile wote.
Hebu ongelea kuhusiana na hilo. Kwa hapo unasemaje?
Kwamba kwa mfano mimi ni mtu ambaye napenda pia kuwa unique. Mimi napenda nikiingia mahali watu wajue kama nimeingia.
Umenielewa hiyo attention hiyo? Si ndio hiyo hiyo au?
Sio hiyo sasa. Kuna attention tofauti. Kwa mfano, napovaa shati kama hili, lazima nitajua okay, Luvanda yuko pale amekaa. Umeelewa? Ina umuhimu sana katika mambo ya sales au katika mambo ya mauzo, kwenye mambo ya marketing. Umeelewa? Kwa sababu hii ni mimi ni brand.
Kutokana na kazi yake.
Ushanifahamu?
Kutokana na kazi yako lakini.
Kutokana na kazi yangu, yes, in a professional way, that's a brand.
Yeah.
Sawa? Na ndio, lakini huwezi kunikuta naendesha gari la pinki hata siku moja.
Yeah.
Siwezi kuendesha gari la pinki kwa sababu ukishaona mwanaume anaendesha gari la pinki alafu kaweka nywele pink, anataka atokelezee pink.
Yaani imeandikwa wapi? Nataka kujua.
Iliyoandikwa ipo kwenye vitabu vya research.
Kwa mwanamume siendi chini ya pili. Okay.
Ukienda kufanya utafiti ipo. Anatembea mkono kauweka hapa juu, yani unaning'inia, hataki kushusha chini.
Au akipiga selfie na yeye kama anapiga snap basi naye anafanya yani ana zile umesikia MC mwanaume sasa anafanya anapiga snap hapo alafu anashare au anafanya
Au anajikuna kwa kidole kimoja. Au anajikuna kwa kidole kimoja.
Au naye kidogo anatikisha kama vile ana nywele, yani hana kipilipili lakini kata na sasa hilo ni tatizo. Ushanifahamu? Kwa hiyo lazima kuna mambo ambayo wewe kama mwanaume unatakiwa
Kuna vitu vimepungua inakuwa kama dishi linacheza.
dishi linacheza chenga. Kwa lazima ukaze. Kuna vitu ambavyo lazima ukaze kama mwanaume.
Kama mwanaume.
Ushanifahamu? Kuna vitu ambavyo vya kuongea, unapoongea mwanaume, hata kama unaongea na mwanamke, sio unafanya sauti na kuwa vile.
shout.
Especially unapoongea na mwanaume mwenzako, kuna sauti ya kama mwanaume kuongea. Lakini unapoona mwanaume anashindwa kukaza kwamba yani mimi kuna kitu kinaitwa masculinity kwa Kiingereza. Masculinity ni tabia za kiume, lazima ziambatane na wewe.
Na wewe.
Ushanifahamu?
Ndio.
Na kuna tabia ambazo ni za kike, neno lake nimelisahau kidogo. Kuna masculinity na hiyo opposite ya masculinity. Tabia za kike zikiambatana na mwanaume tunasema kuna tatizo.
Natakiwa kuziangalia.
Na tabia za kiume zikiambatana na mwanamke, tabia za kiume zikiambatana na mwanamke tunasema kuna tatizo. Kwa mfano, kama hiyo nimekwambia, mwanaume anatembea mtaani, mkono wake yeye
Yeah.
Kaulegeza.
kaulegeza. Mwanaume atembee hivi. Ushanifahamu?
Mwanaume anakaza.
Mwanaume anakaza, mwanaume unatembea kifua kidogo umekiachia
Kifua mbele.
Kawa wacheza gwaride.
mbele, afu unaachia mikono kidogo, unakuwa kama bouncer fulani, ushanifahamu? Miili ya wanawake imejaa zaidi mafuta, miili ya soft soft, wanaume tumejaa zaidi misuli.
Soft soft
Kwa hiyo lazima wewe kama mwanaume ukishaanza kuona kuna mafuta mengi kuliko misuli, basi fanya kazi za bidii za ziada.
Ujitahidi.
Ujitahidi kuongeza misuli zaidi kuliko mafuta.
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 Kuna vitu kwa hiyo wanatakiwa wanaume waviondoe. Mimi mwenzenu hata ile mwanamume kutafuna Big G mbele za watu sipendi.
Ni tatizo.
Kwa kweli, how do you do that?
Na unajua kuna
Pendi. Yaani mimi kama ni mwanamume ambaye nipata na mimi, naambia tema wewe Big G.
Anatafuna.
Yaani afadhali utafuna mwenyewe kwa mambo yako mwenyewe,
ushafahamu
Ehe.
lakini mbele ya watu
Unaona?
Mwanaume huyo, habari yako dada, naomba namba ya simu.
mimi sipendi.
Afu Hadija unamsemesha anakujibu
Ukiniomba namba ya simu na
Ehe.
sevu.
Ah, yani hicho kitu kinaniumiza sana.
Mimi
Acheni, kuna vitu vingine unajua mwenyewe ukijionyesha moja kwa moja unajipunguzia vitu fulani, mtu anahisi vitu fulani.
ndo unaanza kufanya tuhisi vibaya.
Yes.
Kama unasema fanya hivi au mwanamume tu
Lakini jamani, kwani kuna formula ya kujikuna?
au kuna
Formula.
Kuna formula ya kujikuna kwamba mwanaume ajikune hivi,
kuna kujikuna
Nikwambie, amesema vizuri sana Tony.
mwanamke ajikune hivi,
Kuna tabia za kiume na kuna tabia za kike.
na kuna tabia za kike.
yeah.
Yes.
Sisi hapa kwa nini tunaona kwamba mwanamume anapofanya tabia za ambazo zinaambatana na namna ya kike ni kwamba anatafuta attention ambayo sio
Sio ya kwake.
ya kwake.
Yake.
ya kwake.
Yes.
Umeona?
Hata kulia ni sadaka. Labda niongezee hapo katika zile tabia. Kwa mfano huko msabani, mwanamke anaweza kalia anyhow, mama we, jamani katuondoka mali, akajigaragaza chini akaruka, lakini mwamba tunakukuta unaanza kugaragaza, jamani, jamani.
Sasa MC, kuna msiba nilishuhudia mwanaume anafungua kanga tumboni, nikajiuliza huyu naye ana uzazi
Unaona sasa? Hilo ni tatizo.
au anti nilikosea?
Labda walimuhisi.
No, ngoja nikwambie, no.
Labda walimuhisi anaumia sana.
Subiri, sisi tumezoea wanawake, mtu wako wa karibu.
Violet.
Ngoja anti nisikilize, labda sasa hapa utanielekeza mimi, utamwelekeza na mtazamaji wetu.
Kuna vitu vingi.
Tumezoea sisi hapa wanawake tukifiwa na mtu wa karibu sana, mtoto nani, utaona wamama wanakuja wanakufunga Tumbo.
Tumboni.
Wanakukaza kabisa, tena mkaze, wanavuta. Umeelewa? Sasa sikio nimeenda msibani, mbaba kafiwa na mamake, mamake mwenyewe alikuwa mzee, mtu mzima kabisa yule, kwamba lazima tu aende. Mwenyezi Mungu atusamee jamani, lakini wote ndio tunakoenda. Lazima aende. Analia mpaka wanamkaza tumbo. Nikasema huyu naye ana kizazi kweli ama
Kwani wewe unapofungwa ule ile kanga inakusaidia nini?
Kwa kweli haisaidiagi kitu.
Haisaidii
ni
Saikolojia hakuna kitu.
chochote.
nini? Sasa na yeye walikuwa wanamfunga mwanaume.
Yaani kule ni kufungwa tu.
Mi ngoja niongelee hiyo. Unajua unapolia ukagumia,
Unajua.
yani ile maumivu yanabaki ndani.
Okay.
Lakini unapolia ukafungua mdomo, unatoa
Wajiachie.
Maumivu yote kabisa.
stress iliyoko ndani yako. Sasa kuna mwingine anapofungua mdomo na kutoa hewa na ile stress inatoka na sauti, sawa.
Sawa.
Na mimi naomba niseme hivi, tuacheni ujinga wa kuambia wanaume
Sawa.
Hawezi.
walie kwa kugumia, tunawaumiza. Ndio sababu
Inaumiza.
Sasa si ndio hiyo anachosema,
Hapana,
Hasa mimi hivi anti
sikiliza.
mimi nakataa.
unataka mwanaume ambaye nitaku wewe.
Mimi nakataa.
ngoja nikwambie.
Anti Sadaka. Samahani na kukatisha. Wanaume na wanawake. Wanawake ni viumbe wenye hisia dhihirishi au emotional. Wanaume sisi ni viumbe wenye hisia akili au intellectual au tunasema
Mama kafa mwanangu, unalia na akili kweli?
mimi nitalia kwa akili. Kwa nini? Kwa sababu ndio hiyo tabia tunazosema.
Kapiga kelele tu. Yeah!
Hebu sikiliza,
Kwa sababu wanaume tunaitwa rational thinker, tuna think kwa kutumia akili. Hata tukifanya mambo yetu tunafanya vitu vya akili.
Kuna kwa uchungu hakuna akili.
Lakini wanawake,
Kulia kwa uchungu mama yako.
Uchungu ukikugusa hakuna akili.
Kweli mimi nakwambia kuna namna fulani.
Akili inakutoka baadaye unajiuliza, kwani pale nifanyaje?
Ndio maana nakwambia
Unaambiwa ulifanyaje? Mnasema mtume leo ishakuwa mtihani, lakini basi uchungu hauna akili babangu.
wanawake kwa mwanamke uchungu
Hata kwa
Hata kwa
hauna akili.
mwanamume.
mwanamme.
Nakwambia kama mwanaume lazima uchungu wako uwe na akili. Ushanifahamu? Ndio maana wewe akili sana, ndio maana
Kwa hiyo wanaume ni watu wa kutumia akili saa zote.
Hata kwenye uchungu.
Mwenyezi Mungu ndio kama nakwambia. Ndio maana wewe mimi
Na ndio maana wakati mwingine wengine wanawake wanakuwa wanawashinda kwa sababu wanatumia akili sana.
hapana, ukitumia akili mwanamke akushindi. Kwa sababu akili inataka kufafanuliwa, akili inataka kuelekezwa.
Okay.
Kwa mfano, mimi naweza nikakukwaza wewe. Nikikukwaza wewe, utatoka hapo utaenda kumwambia Lili. Lili, hivi unajua mwanangu Tony kitu alichonifanyia? Kanifanyia hiki na hiki na hiki. Basi mnakaa pale mnajadili. Ukitoka hapo unaenda kumwambia Vai.
Right.
Hivi Vai, unasikia kitu ambacho Tony amenifanyia? Basi mnakaa mnaongea lile jambo, mnaongea mnajipasha wenyewe mpaka mfika mahali.
Tunajipasha.
Ehe, ushapashika, issue yako imeisha.
Wanaume.
Wanaume ndivyo walivyo. Mwanaume mwamba umekutwa hapo unasemwa mambo mawili. Either tuyamalize hapa hapa au ndo limeshaisha. Unatoka. Nikienda kukutana na mtu kama Manifesta tunamwambia tu, bwana, mwamba fulani sio. Kwani kafanyaje? Kazingua. Basi ndio ishatokea. Nikitoka hapo
Mmeshamaliza.
Kwa hiyo hamtaki details.
na details za nini tena?
Wanaume hawataki kuongea sana.
Yani afu nikitoka pale limeisha. Ila sio kwa mwanamke. Mwanamke kwa sababu hisia zenu ziko karibu, na ndio maana unaweza kukuta wanaume wengi tunalaumiwa kwamba hatujui kuonyesha mapenzi.
Sasa nyinyi mnataka 50-50, 50-50.
Ni kweli hamjui.
Mi naomba tusiende huko lili.
Anti Sadaka sasa amesema 50-50, 50-50 wanaume sasa hivi wanaume sasa hivi wadaku kuliko hata wanawake. Na nadhani wa 50-50 umeshawakaribia.
Wameenda huku zaidi.
Imeshawakaribia.
Sisi tuko 70.
Na ukimkuta mwanamume mdaku anakuwa kiboko kuliko mwanamke.
Very true.
Na wanasema kila kitu kikizidi, wanasema katika
Ni kweli.
Tu.
maumbile yetu kila kitu kikizidi unakuwa kama wazimu.
Kichaa.
Mwanamume anayependa kuiga vitu vya kike, anafanya vitu vya kike unamwona kama vile kama
Ana shida.
Ana
ana shida
Kachanganyikiwa.
shida.
kama yeye. Na mwanamke ukimwona anafanya vitu vya kiume sana, huyu ana shida.
Vitu vya kiume utaona ana shida.
Kwa hiyo na mwanamume pia akiwa muongo anakuwa kuliko kama ugonjwa.
Anakuwa kapitiliza.
Na kwa hiyo ndio 50-50 yenyewe hiyo.
Kama ni mbea anakuwa mbea kweli, yani ile ni mbea mbea haswa.
Lakini na tunataka kusema hii habari ya attention. Kuna wanaume nadhani akikaa kwenye kioo anakaa kama masaa kama matatu na nini, yote anakwenda kwenye shule, nikiingia hivi hapana,
Wanione.
Alafu MC utusaidie.
watakuwa hawajaniona, anabadilisha. Lakini mwingine anapenda attention yake aonekane kama yeye ni mwanamume smart, kaingia kapendeza, ambayo anasema Anti Sadaka attention nzuri, haina tatizo.
Sawa.
Lakini sasa wengine sasa ndio hiyo wanaenda kuchonga nyusi.
Sasa hiyo kuchonganushi ndio tatizo.
Yeah.
Wanja ni suna, kama sisi Waislamu
Hiyo
Lakini mnajua
wanja kutia ni suna.
ni Vai alikuwa na kuna kitu anataka kusema.
okay, tumeanza na wanaume. Okay.
Nilikuwa nataka kuuliza, kuna mtu mimi aliwahi kuniandikia ananiuliza MC, mume wake anajiangalia sana nyuma.
Kila wakati.
Yaani akivaa ile ameenda kwenye dressing table, akishavaa lazima ile, unajua kuna ile sisi wanawake utaenda unaweza toka sheki kidogo, lakini sasa mwanaume anashangaa mbona mume wangu
Mm. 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 Mm.
Kwani kuna kosa gani?
anti subiri, anti
Sinaangalia suruali
Hakuna anaangalia nguo yake
msubirie.
ilivyokaa.
nyuma imekaa vizuri.
Anti msubiri. Mimi sasa sinamuuliza
Naangalia suruali ilivyokaa
Imekaa
MC tuko na
jamani.
vizuri, shati yake haijajikunja.
mwanaume yule aliona sio kawaida. Anti subiri, usinikate maneno. Nankata stimu anti. Yeye ameona sio kawaida ambayo ni mume wake anayo kila siku. Yaani sio kwamba ile ni ile formula ya kwamba mume wake anayo. Ameshangaa tu anasema Davio mimi nashangaa. Yaani sasa hivi akivaa anaweza akakaa kwenye kioo mpaka ukamsahau.
Mm.
Hata kama mnaenda sehemu sasa, si kuna ile mwanaume ndo anakwambia wewe fanya haraka utanikuta kwenye gari.
Mm. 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 Mm.
Yeye sasa anaambia basi fanya haraka na kungoja.
Mm.
Akitoka hapo ataenda atamkuta anageuka kushoto, anarudi anageuka kulia, ana
Mm. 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 Sasa hilo ni tatizo tayari.
MC atajibu tukirudi.
Mm.
Kipindi kinaitwa Women Matters, tuko Moyo Kitchen and Bar. Usiondoke. Tukirudi MC atajibu hilo swali. Tunaongelea kuhusiana, tumegundua kwamba men seek attention, lakini pia kuna wanawake wana seek attention. Tutarudi. We'll be right back. This is Women Matters with Lilian Mwasha. Karibu katika Women Matters, tuko Moyo Kitchen and Bar, na siku ya leo tunaongelea, tumekuja kugundua kwamba men seek attention, wanaume wanapenda sana kuonekana, kujulikana, na kuna vitu vingi sana wanafanya ambavyo kidogo tunakuwa kama tunajiuliza kwani what's happening. Naitwa Lilian Mwasha, kipindi kinaitwa Women Matters. Kabla tujaondoka, Vai, ulikuwa una swali unauliza.
Nitaka nimuulize MC.
Ulisema
Ni sahihi kwa mwanaume kujiangalia nyuma? Yaani sijui niliwekaje. Umenielewa lakini yani unaenda kwenye unataka kutoka, unakaa kwenye dressing table sio mbaya, ukajiangalia unavyoonekana ile, lakini tumezoea ile ya kawaida.
Nimekukumbuka swala lako. Yeah. Yeah.
Unajiangalia, unatoka, lakini ile mwanaume anakaa na shake body, anarudi hivi.
Mm.
Iko sawa kweli?
alafu
Ah.
Alafu mme wa mtu, mke wako kakaa hapo anakuangalia, unajishebedua nyuma, unajiangalia, unajiangalia nini?
mume wa mtu.
No, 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 no. Kama ni once in a while, yani mara moja moja, inaweza labda nguo aliyonunua ni mpya, na anataka kujua imekaeje, au labda kuna maana si wanaume zamani tulikuwa tunaweka vileso, labda kaweka leso, anataka kuangalia leso yake imekaeje, that's not a problem. Lakini kama inajirudia kila wakati, then tunasema hapo kuna tatizo.
Kuna shida.
Psychological problem
Wataalamu wa saikolojia wanajua zaidi kwamba huyu anakuwa ni mtoto wa kiume ambaye anahitaji msaada zaidi wa kisaikolojia. Lakini pia kitu ambacho nimegundua kwa wanawake wote mlioko hapa, mimi naomba niseme kwamba wanawake mna seek attention zaidi kuliko sisi wanaume.
kuliko wanaume.
Sisi seek attention tumeumbiwa.
Katika
Sisi yani wanawake, mimi nahisi Auntie Sadaka tumeumbiwa.
Mmeumbiwa na ndio hiyo. Mm.
Maana mimi kuna siku wasema nangoja pale watu wamejaa.
attention ndio vyetu.
Nikiingia na guo langu hili kila mtu atanitazama.
Nimelishikilia hivi.
Na sio hiyo tu, ndio maana unakuta kope hizi Mwenyezi Mungu kawapa, ila mnafanya extension, yani kope mpaka zinaning'inia namna hii. Yani kama kibanda chenye kinafanya na kimesimama namna hii.
Kama kibanda cha simu kope imesimama hivi.
Yani nywele mnazo, ila mnataka kufanya extension, uvae wigi, uvae yani hivyo ifike hapa.
Nywele ifike hapa, ukiingia watu wasema yes, ile nchi ngapi ile?
Kwamba hizi nywele
Bei gani ile? Milioni 1 ile, milioni 5 ile.
Naomba kuwekesha, naomba
mambo kama hayo
Naomba
kuwekesha, naweka
inaitwa kuwekesha.
umenunua wapi? Ila mimi nataka kusema hiyo ya mwanamume hiyo unaosema ya mwanamume kujitizama, kuna wanaume wengine
20 20.
Mhm.
mimi akiwa ndani akijitizama ala haina tatizo sana.
Mm.
Kwa sababu kuna wanaume wengine akitaka kutoka anataka atoke nguo yake haijakunjana kama hotelia, watu wa mahotelia wanajua wanavyofundisha jamani namna ya kuvaa.
Mm. Mm. Unatakiwa kuwa smart
Haya, anajitazama upande huu, anafanya na mbwembwe, anakwenda mbele kidogo.
Sasa mbwembwe anamfanyia nani?
Si yuko na mkewe ndani, uko na mkewe ndani.
Roho yake. Ngoja ngoja.
Lakini ni mbaya ikiwa kama yuko kwenye umati wa watu au yuko nje, kila wakati ajitazama, hiyo ni mbaya.
Huyo hairuhusiwi.
mbele za watu.
Lakini kama yuko nyumbani, anajitazama. Kuna wanaume kwa akiwa nyumbani anajitazama kwenye kioo mara nyingi na nini, lakini akitoka wanasema, kapendeza, yani nguo imemkaa vizuri, yani hana dosari.
Alafu tabia ya wanawake kulalamika kwamba mnagombania kioo na mume wako, mimi nafikiri ifike mahali msilalamike. Ni swala la kuongeza tu idadi ya vioo.
Ndio maana yake.
Yani mimi nyumbani kwangu mke wangu kaeka vioo kila mahali, kaeka vioo sebuleni, kaeka vioo bafuni, kaeka vioo chumbani, yani everywhere. So mimi na mke wangu we don't fight, hatupigani kuhusiana na kioo kwa sababu
Lakini siku akikukuta unajiangalia nyuma anaweza akakwambia MC vipi?
Jamani, ngoja mimi Violet, ngoja mimi niongee hiyo ya
Una shida gani MC huko nyuma huko?
ndio angalia nyuma.
nani hii ya kujiangalia hivi. Kuna watu ambao they are wamezaliwa smart, sawa, hataki hata
Mm.
Chochote kitokee.
Yes.
Alipopitisha mkanda
Shati likakunjana.
Mkanda, yes.
kwamba hakikishe zote zimeingia na nimechomeka, basi huku kwenye suruali kusiwe kuna mabonde
Yes.
Kuna tuna
bonde,
Sawa sawa.
tuna.
nataka kuwe sawa kabisa. Vai ni perfect, yes, tumeumbwa tofauti.
No, ni perfectionist hao. Sawa sawa.
Kidogo anti.
Unajua, no no no, vai, unajua kwa nini
Ah, vai unataka utoke mtu ana suruali limetuma kama mfuko wa nani bwana?
tunaipa definition tofauti? Kwa sababu kichwani kwetu tunawaza huyu wa kwanza kujiangalia huyu, kwa sababu tunaamini huku nyuma kunakotazamwa ni kwa wanawake, kishundu kikae sawasawa, umenielewa?
Mm. Mm. Mm.
Lakini hata ule mwanamme amevaa koti anataka awe na
Na yeye anataka kuangalia kishundu.
Ah, ah, imekaa vizuri.
wewe ndio mtazamo wako kwamba anataka kuangalia makalio.
Mm.
Ah ah.
Lakini anataka kuangalia nguo yake, ile suti ili imekaa sawasawa
Imekaa vizuri.
Au mkanda. Swala la mkanda mimi nimekuelewa anti.
Mimi
kabisa.
Yeah, mkanda na vile
nimekubali.
Unajua mimi hiyo mkanda ni kwa sababu mimi mume wangu anahesabu,
vile na vile vile.
Sawa sawa.
akiingiza anahesabu luksi ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Mm. Mm. Mm.
Akifika hapa mwisho unamwona kabisa kwamba ana coordinate mkono na akili kwamba hii ya, si unajua nyuma zinakuwaga mbili, na mara nyingi ukiwa na haraka haraka unaruka moja, umenielewa?
Mm. Sawa sawa. Ni kweli. Nani sisi wanaume huwa tunacheka sana. Yaani mwanaume unaporuka looks unaonekana hauko sawa.
Looks, unanielewa? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo viko kwa mafikira ya wanaume, lakini sisi wanawake tunaviona very awkward. Mimi naomba,
Na ndio maana tunatakiwa tuwasaidie wakati mwingine.
umenielewa? Wakati akiwa anavaa,
Sasa wewe umekaa mwenzio unamwona anahangaika, wewe umekaa juu ya kitanda.
Na chati bwana,
Huyu mume wangu ajitazama nyuma.
Jamani.
na chati.
Sasa ajitazama nyuma inakuwaje? Kuna vitu
Wewe nenda kamsaidie.
mwambie,
anahitaji kusaidiwa. Nenda basi kamsaidie kwa lakini umekaa bwana mume wangu kila siku anajitazama nyuma.
Yeah.
Tena baada ya hapo leo anatoka
Alafu tulivyo
Unarusha
vai
wabaya.
vai.
vai mwenzangu mume wangu kila wakati
mume wangu
Imagine.
ajitazama nyuma, ajitazama nyuma,
Eh.
Naanza kumwekea mashaka.
shati lake huendi ukamwekea ndani ukamtia vizuri ukamwekea
msaidie, msaidie.
Ila hapo
Hasa kama mmenuniana.
ukamtia hupsi.
mi naungana na wewe Bi Hadija kwa sababu
Hata ukinuniana naye
Kwani kununi
mke wangu mimi kabla sijatoka lazima anikague kwamba hilo shati ulovaa na hii koti
ndio inavyotakiwa,
Una
haiendani.
haiendani.
mke mzuri sana.
Ndio
Una mke yuko vizuri sana.
Ehe, na inafikaga mahali huwa napata shida siku akiwa hayupo, alafu natakiwa nitoke na mtoto.
unamfikiria.
Naanza hivi hapa sasa angekuwepo angesemaje?
angesemaje?
So inabidi nimtumie.
Unatamani ujipige picha umtumie,
Nimefanya hivyo mara nyingi tu.
Na si wenyewe wanaume tu, na wanawake mwasaidie kufunga sidiria pia.
Mm.
Maanake
Pointi.
Zipo, zipo, zipo.
wakati mwingine sidiria ile inatoka ule ukanda
Sio zipu tu.
Imebinjuka.
umefanya bijuka, maanake anaweka jamani,
Ndio.
Muite.
hii nyingine kifua jembamba sijui na nini, wewe umekaa tu unamtazama. Kamsaidie mkeo, mambo kusaidiana, vitu vidogo vidogo kama hivyo ndio vizuri.
Ni kweli kabisa.
Unamsaidia.
Sasa baada yake unaanza kumtafsiri, mbona
Mm.
Sijui anataka kuwa, mbona anajitizama nyuma?
ajitazama nyuma huyu vipi, kaanza lini mambo haya?
Kaanza lini? Alafu unaanza sasa kumfuatilia hadi tafuna yake. Utaona mbona anatafuna.
Unaanza kumuingizia vitu ambavyo yeye hata haviko.
ambavyo havina maana yoyote.
Na ndio sawa sawa na vijana wa kiume waliokuwa sasa hivi.
Ni kweli, ni kweli.
Unajua sasa hivi watu wanaozaa watoto sasa hivi wanakuwa wazuri sana. Angalia watoto wanaozaliwa sasa hivi.
Watoto wa sasa hivi wazuri.
Very.
Watoto wanaozaliwa sasa hivi wanakuwa wazuri.
Hivi kwa nini?
Mm.
Si wanaume si wanawake, na wanaume wanazidi. Si kwa nini Mwenyezi Mungu atuletea baraka ya kuzaa watoto wazuri.
Mm. Mm.
Sasa mtu akishamwona mtoto wako akiwa mzuri,
Mm.
Tayari.
unajua na mtu akiwa mzuri akitazama tu kwa pose kidogo unaona
Mm.
Mtoto wa fulani tayari.
mtoto fulani. Mungu kishamjalia yule kuwa mzuri. Kwa hiyo attention ya kuingia pahali akatizama, watu wasema yo, wow, huyu mtoto huyu mzuri.
Kumbe Mungu kasha MC ana nguvu.
Wengine attention yao uzuri wao nature ile ile.
Na hana makorokoro.
Hana makorokoro wala nini, lakini huyu mzuri.
Yaani akipita tu unaona mwenyewe wow, huyu ni mzuri.
Lakini sisi wanawake watoto wenzetu tunapenda kuwatolea macho ya hasada na husda na vidole juu.
Na vidole juu.
Kwa kuwa kazaliwa mzuri, kumbe unataka azaliwe kama pakacha.
Sio riski.
Yaani mimi nakwambia tumeumbwa.
Mtu anaanza ona mwanaume anachekaje sasa hivi? Yaani sio mwanaume anacheka kwa kukenua, yani akicheka mtu dental formula inaonekana vizuri tayari.
Sasa hata anataka mwanamume akicheka acheke.
Sio.
Anacheka kwa anapokuwa kwenye watu
Yaani wakati naye anacheka kwa pose.
Tara
wengi anacheka kwa stara.
Mm.
Mkiwa nyumbani peke yako anacheka vile lakini mtu hata wewe mwenyewe unapokuwa kwenye watu wengi kuna namna ya kucheka, kuna namna ya kuzungumza, kuna namna ya nini.
Mm.
Lakini haya tunachukulia watoto wanaume, mtizame mwanamume mzima.
Sasa unajua Bi Hadija, kwenye hapo kwenye kucheka kwa mfano kwa star. Unajua wanawake mnacheka yenu ambayo is attention seeking laughing. Yaani unakuta mnaongea mnaongea
Naona sasa.
Alafu hey,
mnacheka. Alafu hey, hey, hello mama. Sasa ile mnafanyaga nini yani?
Yaani hapo jua hatuna salamu, tunatuma salamu.
Kama
Ile ni msisitizo.
msisitizo wa attention.
tunatuma salamu.
Tunatuma salamu.
Salamu.
Lakini sasa nikwambie, wanaume hata Mngekuwa mko peke yenu alafu
Ehe.
Hamwezi kucheka hivi.
mkacheka,
Huwezi kuta mwamba.
hawatacheka kicheko cha hivyo, lakini watacheka, alafu utakuta wote wamegongeana na wanawake nao wataanza he he he,
Huwezi kumkuta mwamba kicheko hivyo.
Wametuona vipi?
umenielewa?
Lakini atuongezei na attachment ya sauti. Yaani huwezi kukuta mwamba wanajadili issue zao, alafu sasa hello. Sasa unaona hii meza ile.
Hiyo haimo, hiyo haimo.
Ile meza ina shida.
Hiyo haimo.
Ile meza ina shida.
Ushaelewa?
Wanaume wao kidogo kidogo.
Sasa bwana bwana
Kidogo tu.
Shikaji yani.
unaona?
Kishikaji
Akishikaji.
Kwa hiyo swala zima la kusika attention jamani, wanawake ndio zenu
Ni la wote.
ni zaidi
Tumeumbiwa.
MC, yani
kuliko wanaume.
Tukiachana na attention,
ninachokwambia kwenye kusika attention wanawake tumeumbiwa, ni kweli, na tunaona sisi ni kawaida, na ndio maana tunashangaa baada ya kuona wanaume nao mnasika.
jamani. Na mimi naomba niseme hivi,
Mimi nitakuja nataka ku record show. Nataka ile makeup. Tena mwingine anakuambia naomba makeup inayo shout. Tunapaka makeup what?
mwanaume huyo.
No, wanawake. Nikiingia sehemu nataka nionekane mimi.
Kila mtu Mm.
Naenda kununua nywele kwamba nikiingia sehemu hiyo nywele lazima nitaulizwa hii nywele vipi?
Ya wapi?
Ya wapi? Huyo ndo mwanamke.
Unaenda kwenye harusi unataka uvae guo lililobarura kule bi
Nitakwenda
ngoja niseme kitu,
harusi umpite.
naenda kwenye harusi mpaka bibi harusi mwenyewe anavaa kiungo chake, mimi navaa mkia huko kule, naenda nimeinyanyua hivi.
Lakini kwa kweli wanawake tuongee, jamani, tuongeeni. This attention kwa wanawake inazidi zaidi. Yaani wewe umealikwa kwenye harusi, kwa nini unapania kuliko bibi harusi?
Aliyemtuma bibi harusi asipanie nani?
No, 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 no.
Kila mtu na ni mavazi
Naomba
Sina yeye
yake.
tujitahidi.
apanie jamani.
Yaani why do you pania than bibi harusi? Unaingia pale na wewe ni mwalikwa, basi
Sio
So you want
yako
kupania.
to
Yaani mimi ndio usmati wangu
wewe ni mwalikwa. Kwa
na ndo
ulivyo.
nini?
ninachokitaka.
Mimi ndio usmati wangu ulivyo, na leo nataka nitokeleze hivi. Na kwa kuwa ninapenda kila wakati ninapokuwepo mimi nionekane mpya.
Labda pia
Kwa hiyo nalishona lile guo langu
labda anti Sadaka.
Kisaikolojia kuna shida,
ninavyolitaka.
mimi ngoja niwaambie,
Hamna shida.
huwezi ukapitiliza kuliko bibi harusi, ni dhambi.
Mimi ngoja kabla anti hajaongea. Lili, kabla anti hajaongea, wewe umenipa kadi yako ya mchango.
Wewe utajua nimevaa nini ana nini.
Nimekuchangia. Subiri, nimekuchangia. Unajijua unaenda kuolewa, si ndio? Kwa nini usipanie siku yako?
Usiende ukatafuta attention ya watu wote.
Yaani mimi unibane eti nimechangia shughuli nije eti kisa nitaonekana nimepa dada kama ni mikia 6 na shona mita 9.
ngoja niwaambie kitu, ngoja niwaambie kitu very important on attention seeking. Uwe mwanamke uwe mwanamme, unapofanya ni kwamba unatafuta validation.
Yes.
Kuna mahali unataka uwekwe, umenielewa?
Okay.
Sasa inategemea unatafuta attention kutoka kwa nani, sawa? Na sababu kwanza nielezee sababu za kutafuta hiyo attention. Kwanza kuna wivu, umenielewa? Kuna mtu nakwenda leo naenda kumkomesha ajue
Mm.
Ni I'm
nipo, umenielewa?
That's so bad.
existing.
Mm.
Yaani ndani yangu wakati nikiwa najitengeneza natoka, najua kabisa leo hii ni salamu ya fulani, unanielewa?
Na nikifika ataisoma tu.
Na ataisoma. Na mwanamme anajua kabisa leo kuna mwanamke naenda, nataka anione for who I am, sawa?
Mm. Mm.
Natafuta validation.
Mm.
Na huyo mwingine ana wivu wake, ni sawa kabisa. Lakini naomba niwaambie, kuna watu tunaishi maisha very lonely, maisha ya upweke mno, pamoja na kwamba tunazunguka na watu na nini, lakini ndani yetu kuna upweke ambao hauelezeki.
Eh.
Kwa hiyo nataka nikifika mahali na mimi niwe na admirers 100 ambao watajaza lile shimo langu la upweke, umenielewa?
Mm. Eh. Nina furaha ngapo. Mm.
Na bahati mbaya sasa hawa ambao wanaoishi kwenye loneliness, wengine ni kwamba huwa ndo wale tunasemaga the drama queens. Yanaweza akafanya kitu cha ajabu alafu watu mkashangaa, he, lakini ndani yake maskini kuna problem.
Mm.
Halafu kuna mtu mwingine ana problem ya self esteem. Yaani mimi nilivyo na ninavyojiona mimi mwenyewe sitoshi. Sawa.
Mm.
Kwa hiyo kama sitoshi ndani yangu, basi wacha nitafute validation kutoka kwa wengine.
Najijazia.
Mm.
Sawa. Ndio mtu unakuta amekwenda kwenye harusi ya mwenzake. Tena bahati mbaya unaweza kukuta ni rafiki yake.
Very bad.
Badi nini?
Amekwenda amemchunguza mwenzake nguo yake ikoje, yeye anaenda kushona kama ni ile train, yani akiingia kule alafu sasa na ametafuta mwendo sawasawa.
Zaidi. Catwalk.
Mimi naomba nikwambie, msimuone yule ni mrembo,
Sio nzuri.
Ni shida kichwani.
yule sio mrembo, yule ana psychological deficit.
True. True.
Ni tatizo la kisaikolojia.
Ni tatizo la kisaikolojia. Kuna vitu tunafanya viko kwenye mstari, na
Sawa.
Mm.
unajua kila kitu kina mahali pake.
Eh, kweli.
Kama mimi ninajielewa, sina tatizo, najijua kabisa mimi ni mwalikwa, pamoja nataka kupendeza, nitatafuta nguo yangu nzuri ambayo labda ina limitations.
Mm.
Yeah.
Kama ni mkia, basi ni mkia wa Wa
Wa size.
Star.
size.
Kwa hiyo anti uruhusiwi kuna nini kumzidi mwenye shughuli?
Ni kofi.
Nauliza tu kisimple simple anti, usinijibu kisaikolojia, wewe nijibu tu kijuujuu anti.
Ni hivi, kwa ile siku ya harusi, kwa ile siku ya harusi, center of attention ni bwana na bibi harusi.
MC usicheke.
Asante.
Wewe kwenye harusi ya watu
Dadija hiyo inaikubali.
Sio kama huruhusiwi.
unaenda kutafuta ustaa kwa sababu gani?
Unaruhusiwa kwa sababu pale hapana askari wala mlinzi. Lakini si vizuri ukajiwekea attention kwenye harusi ya mtu ambayo ile zile ina malkia wake na mfalme wake siku hiyo.
Ya mwingine.
Kwa hiyo wewe ndio umevaa yani,
Sasa wewe unachukua gauni limetoka kuanzia Jang'ombe mpaka kwa Mtipura. Wewe limekuhusu nini?
Si nimeshona mimi.
Ngoja siku yako ya ndoa yako.
Si nimeshona mimi, si nimeshona mimi.
Ngoja siku ya ndoa yako.
Kitu
Si nimeshona mimi, si nimeshona mimi.
Mambo hayo tunafanyana kwenye mapati yetu huko, kwenye pati, kwenye nini pa.
Sasa hapa ngoja.
Lakini sasa harusi ya mwenzio wewe unaipania, unaenda kuchukua mgauni kutoka kule mpaka hapa kampepaka.
Tena sio gauni tupu, nakuja na kameramans wangu, siwataki wale wa harusini, nakuja na kameraman wangu.
Gauni linakuja na kameramani wako tena cha.
Nikikaa kidogo cha naweka tu pozi cha.
Vai, ulikuwa na agenda muhimu kwenye harusi ya watu.
mimi
Labda kuna kitu.
Labda ni ex.
nakwambia hivi auntie, nimekuja kugundua 85% ya watu ambao unawaangaliaga kwenye social media na kuwatamani, wale ambao wanasika, yani wale ambao ukiwaona unasema yes, huwa wana matatizo usiku, hawalali majumbani mwao, wana shida na wana maumivu makubwa.
Inaweza kuwa ni ex.
Kwa hiyo wanataka kuja na kukuonyesha wewe kwamba you know what, I am okay,
Wanakuja kuimalizia pale. I'm okay.
Niko vizuri ya kabisa.
lakini ndani usiku huwa hawalali. Wengi ambao wanakuja kutafuta msaada ni wale ambao utashika kichwa kwamba he, hivi kumbe na huyu naye ana shida. Kwa hiyo uwe unaangalia pia, na ukiangalia ukiona mtu ni superstar sijui ni nini ukamtamani, my friend don't. Yule anayeshauti sana ndani huwa analia sana, especially usiku. Kipindi kinaitwa Women Matters, tuko Moyo Kitchen and Bar. Tukirudi tunakuja kumalizia. Naitwa Lilian Mwasha. This is Women Matters with Lilian Mwasha. Karibu katika kipindi cha Women Matters. Najua unafurahia, najua uko very happy, na sisi tunakupenda kwa sababu wewe uko pamoja na sisi. Tunaongelea kuhusiana na attention seeking. Kwa Kiswahili kidogo nimekosa neno lake, lakini yule mtu ambaye anataka attention. Na nimekuambia kabla sijaondoka kwamba yule ambaye unamuona siku zote hivi, najiulizaga mwanamke kupaka, sasa sijui mimi kwa sababu ya age nimegundua nikipaka makeup usiku, Aunty Sadaka, kama sijaitoa ile makeup vizuri, uso unawaka moto, uso
Ni kweli.
Unashindwa kulala.
unawasha. Sasa nikaa najiuliza sijui ndo utu uzima huu jamani, lakini kuna watu every time ukiingia kwenye Instagram yake siku zote anawaka.
Yaani kulala.
Jumatatu kawaka, Jumanne kawaka, anapaka makeup every day, amevaa high heels every day, yani maisha uhalisia uyaone. Mtu huyo ukimuona mchunguze sana, ndani mwake hayuko sawa,
Kwa nini?
kuna kitu.
Lili B, naomba no, Lili, naomba nianze hapo.
Yeah.
Unajua unaposema hivyo unaweza ukawapa watu pia uoga tu in front of camera, mbele ya kamera, sawa?
Okay.
Ni hivi, kuna maisha na kuna maisha ya kuexaggerate. Umeona?
Hayo ndio naongelea mimi hayo.
Ehe. Inawezekana kuna mtu kuna siku moja aliitumia akapiga picha nyingi usiku akabadilisha bedsheets. Unajua kila mtu ana namna yake ya maisha. Kwa hiyo huyu ukisema kwamba ana matatizo, yeye lifestyle yake ni hiyo, kufanya
Yeah.
Kupiga picha.
show off kwenye vyombo, kwenye social media. Nilikuwa natamani sana kuongelea pale Vai aliposema kwamba mimi mpaka mpiga picha na kuja naye wa kwangu kwenye
Kwenye harusi ya mwenzako.
Kwenye harusi ya mwenzangu.
harusi ya mwingine. Mama, that is personality disorder. Kabisa, it's a problem ambayo it goes deeper.
Ni ugonjwa.
Je, kama nataka wale wapiga picha vile sitaki kupiga picha zao.
Sasa ngoja nikuulize Vai, umekwenda kwenye harusi ya mwingine, hiyo exaggeration ya importance kwenye harusi ya mwingine, we inakuhusu nini?
Sijui.
Inakuhusu nini?
Hujui hiyo vipi?
Ngoja
Hujui
Ndio ile tena
nikuulize.
hiyo vipi? Mpiga picha naenda naye wa kwangu.
ndio ile kwenye harusi sio yako.
Hujui hiyo vipi?
Nitaje jina MC, nitaje jina.
Sina
Nimefika hapa mimi Mama Abduli, ndio hiyo.
Hivi kuna wanaofanya hivyo?
ngoja.
Anakuja tena kama unaimba nitaje hapa maana nirushe na mimi unaimba, mimi naimba.
Dadija.
Si naimba pale. Basi anakuja mtu nirushe pale manake watu wote wajue kama nipo.
Wapi basi, wapi mama Vai? Hapo nimemwekea 20,000.
Mimi nimekodiwa pale.
Dadija.
Kuna mama harusi, kuna bi harusi, nikurushe wewe nani?
Wewe. Nikikupa 20 urushi.
Inakuhusu nini?
Huwaga urushi watu.
Mahusat au kitu.
Hurushi watu dada, ukiwa unaimba na kuja pale Dadija nirushe wanisikie.
Ai, inategemea
Naweka 50,000.
Inategemea mkoje.
mimi inategemea show ikoje.
Shosti.
Siwezi kuharibu kazi yangu 20,000 yako. Mtu kashanipa milioni yake pale, alafu niharibu hayo shughuli yangu kwa sababu ya kukurusha wewe.
Kwa hiyo kwani kumtaja mtu ni shida?
Anaweza kuniambia bwana ule mtajia nini yule?
Ukute ni wagomvi, unaenda kutafuta ugomvi wa
Yeah.
Pengine yule ni mwenye shughuli mke mwenzio, sasa unakuja pale unamwambia
watu.
Wapi?
nirushe. Labda nikijua kama wewe humu ndani ya ile familia nitakurusha, kwa sababu najua wewe familia yako inataka nikikurusha hawana neno.
Ndo nitakurusha.
Lakini tena mtu wa nje wapi zile? Au labda nione huyu ni mtu wangu muhimu ambaye mimi huyu kwangu na manufaa naye.
MC, nikuulize
Ametokezea vile anaweza kusema wapi anti Sadaka na manufaa kwangu.
kitu ambacho mimi ninakiona.
Lakini mtu tu hivi hivi tu utaniharibu kazi yangu.
Kitu ambacho mimi ninakiona, kila mtu ana hela yake, kila mtu ana matanuzi yake. Tanzania hatuna mipaka kwamba tanua hapa hapa usitanue.
Aha.
Umenipa kadi yako ya harusi, michango let's say ni 200,000, mimi kwa hela zangu nimekupa 500,000. Kuja na mpiga picha wangu inakuuma roho,
Kapewa kadi mpiga picha.
Violet, naomba nikwambie,
inakuuma roho.
Ndio.
Nikae tu mimi nikikaa hivi watu wanakuja, hi Bi Hadija, unapiga selfie, wewe inauma nini?
nenda Lili. Violet ni hivi.
Inakuuma nini?
Kuna mpiga picha wa harusi.
Violet, look here.
Niambie mama.
Unapokosa mipaka ya kibinadamu namna hii, darling, you're very sick. Mgonjwa ambaye unatakiwa psychologically tukupelekea ICU. Kama huna aibu ya namna hiyo, unakwenda kutafuta vurugu za kwako,
Sio ICU tu kwa Luanzira ndugu yangu.
za kwako,
ICU uponi.
I see funny.
vurugu za kwako uende ukazi exaggerate.
Au uponi.
Manake ni kwamba it's a personality disorder ambayo imeshakwenda kwenye narcissistic.
Lakini this is my personal life. Nakuja pale kwa mpiga picha wangu, sitaki kushare picha yenu.
Violet,
Anti Sadaka, watu kama hao ndio wanakuja kuleta hata ugomvi, kupigana kwenye shughuli za watu kwa vitu kama hivyo.
kwenye shughuli za watu. Violet, nikwambie, si unataka kufanya matashtiti yako, katafute kadamnasi yako,
Kushout yes.
Fanya shughuli yako.
Andaa birthday japo sio siku yako ya kuzaliwa.
fanya shughuli yako. We kila wiki fanya birthday, kila wiki fanya birthday, upate watu wa
It's another birthday.
Tutakuja.
kukuzunguka, wa kukuimbia, upige picha we mpaka, na hatuna tatizo. Lakini kwenye shughuli za watu huna mipaka, we mgonjwa.
Mimi nimeona hiyo ni kawaida. Kwa sababu kuna shughuli tumeenda sisi shughuli siwezi kumtaja ni nani.
No, Lily, naomba vai
Yaani unashangaa meza tuliyokuwa tumekaa sisi, kaja mwalikwa, kaja na mabodyguard. Yule mwenye shughuli yake hata mabodyguard mbele hana, amekuja na mabodyguard kama watano, amekaa pale kila pozi analowekwa ni picha, mpaka watu wengine tulikuwa tunakaa pembeni tusije tukatokea tena huko labda.
hana. Mi nakwambia no, sio kawaida.
Nikaona ni kawaida. Sasa kwani kuna shida gani? Baadaye mwisho wa siku nikasema hela ni za kwake.
Inategemea yule mtu alikuja ni mtu gani.
Anatumia hela zake.
Unajua?
Kama ni mheshimiwa labda.
Star baba star.
Inategemea yule mtu alikuja mtu gani.
Subiri. Kwa hiyo anti superstar anaruhusiwa kufanya hivyo?
Ni mheshimiwa.
Nakwambia hivi,
Wait.
Kuna vitu vingine vinaruhusu kutokana na mtu alivyo, lakini sio hiyo kama ndo kwa shughuli ya watu tena aje na wapiga picha na nini.
Tulia. Namuuliza anti, kwa hiyo kama mimi mfano mimi ni superstar sasa nimeshakuwa superstar ile Dar es Salaam nikipita,
Hamna.
naomba nikwambie hivi
naruhusiwa kufanya hivyo?
Kama umealikwa kujaimba hamna neno. Umealikwa kujaimba
Nimealikwa kama mgeni, nazindua na wewe
Yaani wewe ni mwalikwa
Violet, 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 ni hivi, usuperstar wako kwenye himaya yako,
unazindua, umeniita mimi mwimbaji mwenzio, ila nimekaa tu nakuja na makamera. Huko.
Yaani huwezi kuamini.
kwenye himaya yako umeitwa sijui kuja kuonyesha usuperstar wako, njoo na mabodyguard 50 tutakuelewa.
True. True.
Si ndo tunatakiwa tuone usuperstar wako, lakini tumekualika we mgeni mwalikwa, soda unakuja kunywa zetu, kuku unakuja kula wetu, alafu bado utujie na nani
kwenye harusi.
Si nimechanga.
wako. Naomba nikwambie Violet, bahati nzuri, bahati nzuri hujakutana na mimi. Bila hivyo rasuli nakutoa, nakutoa nje, nakutoa,
Unanitoa?
Sasa huyu Violet anachosema yeye
Anti?
nakutoa,
sio harusi.
Yeah.
nakutoa.
Anachosema yeye sio harusi. Hivi vitu vingine mara nyingi kama ni masuperstar wanakuja na watu wao na wapiga picha wao, lakini harusi,
Na cameraman.
Harusi hapana, hapana.
umealikwa kwenye harusi. Mimi nishaona hata waimbaji wakubwa wanaojulikana ma Afrika manani kina nani kwenye harusi za watu wakenda wanakwenda
Wanatulia.
Hata Diamond akialikwa kwenye harusi anakuwa
nani hata
Unatuliza
mpole
anakwenda
mzuka,
kabisa.
anakaa anafanya shughuli zake
unatuliza mzuka.
Yeah.
wala hana hiyo. Lakini kama ikiwa kwenye mambo hii
MC ongea. MC ongea, labda MC atakuwa amenielewa.
Haja hawezi hata kukuelewa mwanangu,
Mbona mnamsemea?
Mi nashukuru kwa sababu kwanza niseme kwamba kila society au kila jamii ina watu ambao ni wazima na watu ambao ni wagonjwa.
unamuonea.
Thank you.
Na magonjwa, hapana, sijafika huko.
Kwa hiyo MC ni mgonjwa. Okay.
Nimeanza kusema kwamba kila jamii ina wagonjwa na wagonjwa wako wa aina mbalimbali. Kuna wagonjwa wa kimwili, kuna wagonjwa wa kiroho, lakini pia kuna wagonjwa wa kisaikolojia au wagonjwa wa kihisia.
Ambao wanaenda kwa sadaka au wa kisaikolojia.
Ambao sasa Sadaka ame-identify kitu kimuhimu sana, amesema sociological disorder.
Ndo wagonjwa wake.
Personality disorder.
Personality disorder.
Kwa hiyo unaweza ukajiona uko sawa, kumbe hauko
kumbe huko
Kumbe ni kiwete.
sawa.
Kwa hiyo inapotokea kunakuwa na personality disorder, Ndio hiyo ambayo unakuta mpaka inashangaza jamii kwamba inakwenda to the extreme. Lili ameongea kitu cha muhimu sana kwamba unaweza kukuta mtu yuko hivi kumbe ndani ana maumivu, kwa anataka kuonyesha kwamba yuko okay. Kwa hiyo hiyo ni madhaifu. Sasa it's okay kwa jamii yoyote kuwa na walemavu kwa sababu ni sehemu ya maisha. Ingawa wale walemavu wanaweza wakashangaza wengi wazima.
Wazima.
Na ukiona unashangaa, maana yake ni kwamba wewe ni mzima kiasi ambacho unamshangaa mlemavu. Na wakati mwingine mlemavu hajui kama yeye ni mlemavu,
Kama una
Mlemavu ya
hususan katika haya mambo ya kiroho, mambo ya kisaikolojia.
True.
Lakini cha pili naomba tu nisisitize kwamba bado itaendelea kuwekwa katika msingi ulio imara kwamba wanawake ni more attention seekers kuliko wanaume.
Kuliko wanaume
Lakini haikatazi wanaume pia kuwa attention seekers.
mwanaume kuwa serious.
Tunachogombana hapa ni extreme au kupindukia, kupitiliza.
kupitiliza
Unapokuwa extreme kupitiliza, wewe kama mwanaume kunakuwa na tatizo. Kama vile wanasema kila mwanamke ana wanaume ndani yake na kila mwanaume ana wanawake ndani yake.
Anti, hiyo ni sahihi, ni kweli?
kabisa.
Yes. Ndio maana hata mwanaume tumesema hapo, mwanaume mwamba kukaza nini, lakini kuna wakati mwanaume unafika unatoa machozi. Sio kawaida mwanaume kutoa machozi, ila unapoanza kutoa machozi tunasema ile ni hali ya wanawake inatoka ndani yako. Unapoanza kuogopa, yani inafika na hasa ukiwa mbele ya mkeo au uko na mke wako unaona unatoa machozi, mke wako kakaza ali, hiyo tunaita hali ya wanamke ndani yako inajidhihirisha.
Na hasa ukiwa na mkeo. Ndani yake.
Mwanaume tumejizoea wanaume ni wajasiri, si ndio? Hata ukisikia mlango huko unavunjwa, mwanamke anakaa pembeni, wewe ndio unatakiwa ukapambane ukaulize.
Ah, sioje bwana wewe. Wengine wanasema nenda mke wako, nenda, nenda, nenda wewe.
Sasa huo ni hiyo ndio tunasema hali ya wanawake ndani ya mwanaume. Yaani ukishaanza
Na ni kama mwanamke ambavyo anaweza sometime akareact ukasema kabisa yeye anapambana kiume, ila
ndio hiyo nilikuwa nataka kuja kwamba kwa mwanamke, kwa mwanaume ukishaanza kuona kwamba ile hali majambazi wako nje, alafu wewe una kihoro unataka kuingia uvunguni wa sababu mpaka mke wako, tunasema hiyo ni hali ya wanamke ndani yako, mwamba hapo kabano.
Imejitokeza.
Lakini pia wanawake, unapoona mwanamke anakuwa bold, mwanamke anafanya decisions, mwanamke anachukua majukumu ya kusimamia familia, tunasema ile ni hali ya wanaume ndani ya mwanamke.
Na sio wanawake ndio tumepewa sana, maana tunalea watoto wetu peke yetu wengi.
Lakini sio wakati wote, wakati mwingine tunalia sana. Ushafahamu? Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ila hii mada yetu isitafsiriwe vibaya kwa wanaume ambao wanataka kuseek attention for the right reasons.
Seek attention
Kwa mfano, watu wote ambao wako kwenye marketing au kwenye masoko
Kabla hujaenda mbali, nataka kusawazisha kitu kimoja. Waliosema ulemavu wa kustaajabisha sio ule ulemavu ulioumbwa na Mungu.
Yes.
Hapana, ulemavu tunaosema sisi ulemavu wa kiroho na wa
Na
Wa kisaikolojia.
kwenye moyo.
wa kisaikolojia
kisaikolojia.
Ulemavu wa kuumbwa na Mungu hatuwezi kumshangaa mtu alikuwa mlemavu kaumbwa na
kama
True.
Mungu kwa sababu ameumbwa kama tulivyoumbwa sisi. Yeah.
sisi, na Mungu ameona anapendeza.
Kwa hiyo kuna watu ambao tunasema wanatafuta kiki, kwa mfano mtu ambaye anapenda media attention, lakini mwanaume kwa hiyo lakini kwa mfano nikupe mfano, kwa mfano kama wanasiasa tunasema ni watu ambao pia wanapenda attention.
Ndio yenyewe kwenye siasa, ndio yenyewe.
Akifika lazima utambue mheshimiwa, uwepo wa mheshimiwa, hiyo ina maana yake.
Na wasanii pia sisi.
Lazima itifaki izingatiwe
Itifaki lazima izingatiwe.
Wasanii sisi ni hiyo ndio yenyewe, ndio kujibrand kwenyewe.
Attention kujibrand kwenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo nikisema kwamba mada yetu isitafsiriwe kwamba wanaume washindwe kuseek attention
vibaya
Kujibrand
ambayo inapelekea wao kukosa maadili sehemu fulani.
Ya sawa.
Ila tunachong'oana ni kwamba isiwe to the extreme kwa tabia za kike kwa mwanamke, kwa mwanaume
wakatuweka mashaka.
Yaani kama alivyosema Aunti Sadaka, kuna zile attention nzuri ni hizo za sanaa, za siasa, za mwanamume kwa smart kaingia pahali anasema yes, mume wa fulani yule kaingia, mume wa fulani, umeona mwanamume yuko smart yule.
nzuri zinazojenga. Yes. Yes.
Hizo ni kazi za kawaida. Lakini queen, kuna zile attention za mwanamume ambazo hazifai kuzifanya, zinazidi kipimo.
Hizo
Na kuna attention za mwanamke, maanake mbali huja na jike wake, lakini attention nyingine anaingilia mambo ya watu kwenye shughuli za watu.
Na kuvuruga.
Kwa kifupi na kuvuruga.
Kipindi kinaitwa Women Matters. Asante sana kwa kuwa pamoja na sisi.
Anakuja na kamera.
Tuko Moyo Kitchen and Bar.
Niache.
Tunapatikana hapa hapa Wasafi kila Jumamosi ndani ya Wasafi saa 2:30 DSTV, unatuona Azam TV pamoja na Star Times. Naitwa Lilian Mwasha, nisemaje zaidi ya kusema God bless you. Tuonane Jumamosi nyingine. Mwah, bye bye.
Bye.
This is Women Matters with Lillian Mwasha.